Dada, mbona mpaka muda huu jiko limenuna?
Mdogo wangu, sina kitu. Vumilia, utakula jioni.
Dada, mimi naweza kuvumilia, lakini ili tumbo na yenyewe inavyokuwa huko inaweza kuvumilia? Yaani dada, hapa cha msingi tu kanikopee dukani.
Mdogo wangu, kila siku mpaka sasa unakuwa ushakula chakula. Vumilia, utakula jioni. Mbona kila sehemu na madeni ni chungu mzima, nikakope wapi?
Kwa maisha haya bwana tuendelee kuchukiana.
Na wewe unaongea neno kama hilo eh? Na ndo maisha yangu nakutegemea ni wewe. Ukipita mitaani wakuchukie, na pia nyumbani na mdogo wangu unaongea hivyo, na wewe ndo kila kitu maisha yangu mdogo wangu, tuko wawili tu, sina mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yako ndugu yangu. Mbona unaongea maneno kama haya mdogo wangu?
Hodi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Dadako yupo?
Dada. Dada sasa kaja.
Haya shogangu, vipi? Leo una siku ya tatu hujaonekana. Na umechukua jina la watu la mchezo mpaka sasa hivi hujaonekana. Mwenyewe kutwa ananifuata huku. Sina amani, sina raha. Siishi na Mungu vizuri wala kwa wala siri cha maana. Wewe umechukua hela za watu huko kimya. Haya shoga yangu, ninaipata saa ngapi hela?
Dada, sina kitu ndugu yangu. Kwa sasa hivi sina kitu. Baadaye labda nitaipata.
Ulichukulia nini ukijijua wewe una uwezo wa kulipa? Eh? Ulichukulia nini ulijua wewe una uwezo wa kulipa? Kazi kutwa mimi kiguna njia kuja kwako kufuatilia hela ya watu. Ungejijua kama hivyo hata usingeingia mchezo na wala usingechukua hela ya watu kimbelembele ya kwanza. Na sisi nipe mimi ninajimudu. Mimi naondoka. Naenda kwa Mwajuma Ndande kule. Jioni saa 12 niko hapa dada. Nakuja kuchukua hela ya watu. Tumekubaliana? Ah, nawatakieni mchana mwema.
Dada, kwani kuna nini?
Kama kusikia ndugu yangu, ni yale yale maneno ambayo
Dada, kwa maisha haya bwana tuendelee kuchukiana.
Haya shoga yangu, nimefuata hiyo hela ya mchezo.
Wewe nimetoa hela mimi tangu asubuhi umeletewa, maana hujamuona mtoto.
Inawezekana hapa tumepishana.
Mimi alishakuja tangu asubuhi. Mimi unidai kifupi.
Kama umeileta saa, maana mlibakia nyinyi tu wawili. Maana yule shoga yako nisingemjua sababu yako wewe ndio ulomleta pale nyumbani.
Wewe ishi hapo hapo. Mimi sina shoga unavyoniona. Ushoga ni wa kwangu mimi mwenyewe na roho yangu upo. Unakuja kuniambia habari ya shoga. Shoga yupi? Shoga yupi? Huyo Zai unamsema wewe kama Zai amenikopa mimi nusu la akopa hadi roho yangu. Unakuja kuniambia shoga sijui rafiki. Shoga gani unaongea wewe? Mimi sina ushoga naye.
Lakini yule ni shoga yako, mimi nisingemjua. Yule ndio uliniletea wewe na kashakula hela watu. Mimi wenyewe wananikaba rohoni, wanataka pesa yao. Jioni mwenyewe anakuja kuchukua pesa yake. Kwa hiyo nakutuma ukamwambie shoga yako ninaitaka ile pesa. Kama alikuwa ananichezea na kunitania ananidipu, mimi nataka nimpigie, nitamfanyia kitu asichokijua. Wewe ndio ulomleta. Kwa hiyo mfikishie ujumbe, mimi naondoka. Naitaka hela saa 12 ifike nimkabidhi mwenyewe. Upo nyonyo?
Mama ishia hapo. Tena sikiliza. Naomba unisikize kiumakini. Jina langu mama likifika, nataka pesa yangu. Cash cash. Sitakuja niambia sijui hajaleta, sijui hajafanyaje. Yule amebeba mwenyewe. Kama ulijua mimi ndo niliyomleta, uliniuliza kabla kumpa jina. Si ulimpa mwenyewe na kielele chako. Wakati nampa si unamjua sana kuliko unavyonijua mimi. Kuja naye mama sio tatizo. Mimi kaniza wa kijumba nimemleta. Zai mimi mwenyewe ninamdai kuanzia kope mpaka nywele, unyusi mpaka kichogo upo. Amenikopa Zai mpaka amenikopa tena. Yaani kanikopa mpaka mwili wangu natembea niko hoi. Tena samani.
Nakupa ujumbe umfikishie kwa sababu wewe ndio ulikuja naye.
Ah, we. Ah, babu wewe nenda bwana, nenda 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 bwana.
Umesikia bibie? Kwa heri.
Ah, nenda. Haya cha madeni karibu.
yamekuwa haya tena ndugu yangu. Sikiza na Mijiko, toka asubuhi mpaka sasa hivi hatujala kitu chochote mimi na ndugu yangu.
Kuja naomba unisaidie.
Kumekucha. Hapa mjini mama. Upo? Kama ukuja kushangaa magari hapa mjini, shauri yako. Mjini hapa ukichoma sambusa utauza, ukichoma mahindi utauza. Sawa, sijakupa siri ya maisha yangu unavyoniona mimi. Mimi nafua nguo kwa watu, nafanya kazi ngumu ngumu, nafua nguo zingine hazifai kufuliwa. Kikubwa tu tumbo langu lipate riziki. Na usijisahau na mtoto mdogo nyumbani. Asipokula yule amuelewani. Upo? Leo kumekucha unaenda kwa huyu, kesho kutwa unaenda kwa yule. Itafikia muda mama watu watakuchoka. Sasa naomba unisikilize. Kwa leo shoga yangu umenikuta vibaya. Mimi mwenyewe maisha yangu naenda Usumba. Upo? Wewe nitakupa nini? Wewe nitakupa nini? Sina pesa kwa leo.
Haya sawa Damileko, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Sawa, asante, naenda.
Ndio hivyo, karibu.
Dada, uko ulipotoka vipi? Kuna dalili hata jimbo kulipuka. Mbona mimi njaa inanikamata? Yaani mimi najua ukienda huko ukirudi nimepata matumaini nini nitakula.
Mdogo wangu, sijapata kitu chochote huko na kutegemea nako pia sijafanikisha.
Dada, twende sisi tukaoniwe na njaa. Mbona mimi nimelala hapa? Najua nikirudi nakula. Nataka uniwe na njaa au
Mi sipendi iwe hali hii, kwani kila siku huli hapa ndugu yangu kweli eh? Ukiona vile dadako sina kitu, sipendi ndugu yangu mimi iwe kama hali kama hiyo mpaka saizi kutokula. Kuna mtu anayependa mdogo wake amuue na njaa? Sijapata ndugu yangu, ningepata ungekula.
kwa maisha ya dada naona bora tuendelee kupigana.
Ehe, bora nikukuta hapo hapa. Naomba pesa yako ya mchezo. Utanipa hela yako ya mchezo. Nakuuliza utanipa?
Shangazi, yaani unavyoniona hapa, tangia jana usiku mpaka sasa hivi sijala chochote, sijaingiza chochote tumboni mwangu. Alafu soda akasema hivi niende nikakope sehemu, kila anapopita kona ana madeni, kila sehemu ana madeni. Kwa hiyo akasema nikakope, ana madeni. Yaani mzee ninachoka.
Pole.
Asante.
Sasa shangazi, mradi umekuja hapa, matatizo yako yote yameisha. Umenielewa? Wewe utakuja hapa, nitakuchukua mimi, utakaa hapa, utakula, utashiba, utasaza na maisha yataenda sawa, mjukuu mwanangu.
Itakuwa vizuri maana kule yani naweza usile kabisa. Yaani inawezekana hapa ningebaki kule nisingekula.
Ila sasa ukamwambia dada yako sasa, mimi shangazi amesema nikakae naye anajisikia mpweke, usiende kusema nakuchukua kwa ajili ya njaa. Sawa?
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo hapa chukua hii 2000. Nenda jikoni kale, afu hii 2000 fanya nauli. Kesho urudi hapa, umenielewa?
Sawa. Sawa.
Utanipa hela yako ya mchezo? Utanipa hela? Eh? Nakuwa. Wewe utanipa mimi hela yako ya mchezo. Sitakubali. Nakwambia utanipa.
Dada, kuna nini?
Wewe huwezi kula hela.
Sasa tunamwambia
Huwezi hela yako ya mchezo.
unapenda tu unapenda maisha kama haya. Eh? Unapenda? Usikii. Nimekwambia vipi? Nimekwambia sina hela. Kwa hiyo unielewi. Unafikiri unapenda kuishi maisha kama haya? Na kuuliza unapenda kuishi maisha kama haya?
Utanipa hela yako ya mchezo. Utanipa hela yako ya mchezo.
Hivi mnajichukulia kwa mfano. Nyinyi mnaona mnaza na mtoto dharau, si ndio?
Utanipa hela yako ya mchezo.
Sikiliza wewe. Hatupendi mahindi. Umenielewa? Hakuna mtu anayependa kuishi maisha kama haya.
Dada ni kisa nini?
Umenisikia? Akusikiliza.
Dada nini?
Pendi maisha kama haya.
Dada, dada.
Tena kuwa na adabu.
Utanipa.
Sikupi, sasa sikupi.
Utanipa. Utanipa hela yako.
Sikupi pesa yako.
Ona nijua unasikia.
Kwani nyie hela mchezo?
Nakwambia vipi? Sasa pesa yako sikupi.
Dada, wewe.
Kwa sababu nishakwambia dharau sitaki. Kuna mtu anapenda kuishi maisha kama haya?
Utanipa. Wewe unapenda kula hela za watu, eh?
Dada mwache
Unapenda kula hela za watu.
Anapenda kuishi maisha kama haya.
dada.
Nakuua leo. Ndio leo. Nakuua.
Wewe shida ya mchezo hii hapa.
Hebu lione kwa ila shushu ha eti hela ya mchezo. Hebu kwenda zako huko.
Dada, yaani leo umenifurahisha. Leo umenifurahisha, umembutua yule. Hey, ani dada. Ani tusiendelee kuchukiana.
Si unajua da kwenye sinaga maneno mengi wala sipendi kelele na mtu. Huwaga sina shobo na mtu.
Ani
Shoga yangu, leo nimemchezeshia mtu kipigo. Unajua kipigo cha mwana ukome. Yaani zile kung fu zangu nilizotoka nazo huko China. Hey, leo mtu kazichezea.
Wewe
Mimi huyo
hujapigwa
wa kunipiga na. Kwa nini nilianzisha ule mchezo wa kusema mchezo wa watoto ule? Ule mchezo wa watu wazima ule. Nimeenda nimemchezeshia mtu kipigo kitakatifu. Nimwachana maumivu, naona sijui yuko Muhimbili, sijui yuko Tumbi, sijui.
sasa, hela amekupa
Asinipe, anaanzaje kwanza? Kipigo kikichezea yeye na mdogo wake. Na pesa yangu nimechukua. Naona sasa hivi gari ya wagonjwa imekuja kuwabeba.
shoga yangu. Mimi sio nacheka kwa sababu gani? Yaani nikikucheki kwenye uso wako, yani nikikuangalia hivi, yaani kwa hizi mbwembwe ulizokuja nazo, wewe umepigwa.
Ananigusaje? Ningepigwa ningekuja na makshititi hivi. Nimemkanyaga mtu kisawasawa na pesa nimeipata. Kwani nilivyoenda tena nienda kucheza? Mwanangu ile hiha.
Sasa hapo umenifurahisha. Kama kweli umemtandika, umempelekea moto.
Utasikia.
Tuliza kwanza mzuka. Mimi najua hela yangu ya mchezo nitapata.
Ondoa shaka shoga yangu. Hela yako iko kamili. Ikifikia pesa yako unachukua, na ile pesa ya kule hapati hata kidogo. Yaani nitakupa kama ya soda. Yaani unapopokea unapata na soda yako. Shaka hakuna shoga yangu.
Ila nina wasiwasi.
Watoto.
Shoga umepigwa.
Sijapigwa, nimetoka pale shoga yangu ni kuna saa kwanza nilikaa kupata kiburudisho cha juisi. Maana kwa kazi ni hata kiti niona kinachelewa. Nikavuta chini mimi kwa mtoto wa kike. Nafurahia kile kijuisi cha baridi. Nikasema sasa hapa nikamtombea shoga yangu.
Nashukuru kwa umbea leo. Mimi nashukuru. Ila anasemaga hivi,